Mmejinasibu na kujipongeza na kuwapongeza wananchi kwa kusikia sauti zao kwamba wanamtaka mgombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan agombee urais kupitia chama chenu cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Je, hiyo itazingatiwa katika chaguzi zijazo pia kwa ngazi ya udiwani na ubunge? Wananchi wakisema kuna mwana CCM tunayemuona anafaa, mumlete tumpigie kura, hilo litazingatiwa ama limetumika tu huko peke yake?
Nataka nirudie tena, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba nimesema hivi, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba chama chochote kitakachopuuza sauti ya wananchi, hicho chama kitaanguka vibaya mno. Na sasa hivi hususan idara ya uenezi iko mtaani kusikiliza wananchi wanasema nini katika maeneo yao. Maana yake tukisikia sauti ya wananchi katika nafasi zingine, hizo ndizo tutakazotembea nazo katika vikao vyetu. Haiwezekani wananchi wanaomba mboga, sisi tukawapelekea ugali, katakuwa ni chama cha ajabu, na hichi ni chama Kongo. Kwa hiyo wananchi wakipiga kelele wakisema zidi ya kwamba tunamhitaji fulani katika nafasi fulani, chama chetu hakizopuuza hiyo sauti na kitaingia kwenye vikao vikiongozwa na sauti ya wananchi zidi ya kwenda kuleta maendeleo katika maeneo yao.
Kwenye nafasi zipi? Na pia katika hizo nafasi ambazo utazieleza, kuna baadhi ya wanachama wenu wameshaonyesha kama hawahitaji hizo nafasi. Je, chama kitawashawishi? Kwa sababu sauti zimeanza kusikika, lakini tumeona kama wanasema tumepewa kazi fulani na Mheshimiwa Rais, hii inatosha. Kama chama mtachukua jukumu la kuwashawishi wale watakaokuwa na tajwa zaidi na wananchi, kama mnaona wanastahili hizo nafasi?
Chama cha Mapinduzi hakina uhaba wa wagombea mpaka kwenda kushawishi mtu. Nataka nikwambie tuna historia kubwa sana sisi chama kwa kuwa na akiba kubwa ya watu ambao wanaweza wakatoa sehemu ya uongozi katika maeneo yote. Kwa hiyo haipo nafasi yoyote ya sisi kama chama kwenda kumshawishi mtu kuchukua. Tuna wanachama wengi ambao wanatosha. Na hizo sauti katika nafasi gani? Nafasi yoyote. Kama tulivyoanza kusikia sauti za wananchi katika nafasi za wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, tutasikiliza na nafasi katika nafasi za udiwani, ubunge, nafasi ya urais tumeshawatendea haki. Tumekuja na Daktari Samia Suluhu Hassan, tunawasikiliza na nafasi zingine. Mkipiga sauti zenu vizuri na zikawa zina mantiki, sio kwa maana ya kumgandamiza au kwa chuki, tutazisikiliza katika vikao vyetu sisi kama viongozi wenu wa chama mliotuamini na kutupa nafasi kwa kipindi hiki.
Na kwangu la mwisho kwa muda huu, tumeona alikuwa mshindani kwa muda mrefu kwenye jimbo la Arusha mjini, na kama alisema hatogombea, lakini pia anaweza akagombea.
Ndio.
Hiyo inawafanya mjiandae kumpeleka mgombea dhaifu, kwa sababu huenda asigombee, au kama chama mnajiandaaje kwa Lema kutogombea?
Nashukuru CCM haijawahi kuweka mgombea dhaifu. Na CCM haijawahi kuweka mgombea kwa sababu kuna chama cha upinzani kitakuja na mtu. Si tunaweka mgombea kulingana na matakwa ya eneo. Kwa hiyo mtu ambaye tunajua yuko tayari kuhudumia eneo, tukimwangalia kwa commitment zote kwamba tunamuona huyu anaweza akatuvusha, anaweza akafanya hichi chama kwa ukubwa wake kikaendelea kuheshimika, anaweza akafanya chama hiki kwa ukubwa wake kikaendelea kukubalika, tutampa nafasi yoyote. Kwa hiyo hatujawahi kuweka mgombea kulingana labda na vyama vingine. CCM haishindani na yoyote ndugu yangu. Hakuna tunayeshindana naye, tunahitaji mtu wa kushindana naye. Kwa hiyo tutaweka mgombea kulingana na matakwa ya eneo. Hapa anatosha nani? Hapa anatosha Saipulani. Tumweke Saipulani kwa sababu 1, 2, 3. Saipulani atakuwa na manufaa kwa wananchi, Saipulani atakuwa na manufaa kwa chama hichi, Saipulani atakuwa na manufaa kwa maendeleo na mustakabali wa maendeleo yao mtu na eneo kwa ujumla. Kwa hiyo tutaweka mtu kulingana na mahitaji halisi.
Kwa hiyo Lema hajavuruga formation.
Lema hajawahi na hatovuruga formation. Na nataka niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, Lema kutangaza hatogombea, yani ni kwamba anajua kazi iliyofanyika katika jimbo la Arusha mjini ni kubwa sana. Daktari Samia Suluhu Hassan ameyatimiza yote yale ambayo Lema alikuwa anayapigia kelele kwa kipindi chote cha maisha yake ya uongozi. Kwa hiyo hana sababu ya kuja kugombea kwa sababu atawaambia nini sasa wana Arusha. Kwa twendeni kwenye uchaguzi, mtaona chama kinafanya nini. So far so good katika jimbo la Arusha mjini Tunaendelea kufanya kazi CCM kuhakikisha tunaendelea kuaminika kwa wananchi ifikapo 2025 filimbi itakapopulizwa.
Tumeona kamisa wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda ameeleza kwamba katika uchaguzi huu hatakuwa na milinge milinge za kurudi Kigamboni kwa ajili ya kugombea.
Ndio. Ndio.
Hiyo kama chama mmeipokeaje hiyo kauli?
Sisi kama chama mkoa wa Arusha, nataka nikwambie tumepokea vizuri, kwa maana ya kwamba aendelee kubaki katika mkoa wetu, atufanyie ile kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amemtuma. Na nataka nikwambie ndugu waandishi wa habari na wananchi, Paul Christian Makonda anatufanyia kazi nzuri kama mkuu wa mkoa wa Arusha, na sisi na alivyotangaza vile tumefurahi kwamba tutaendelea kuwa naye katika mkoa wetu ili yale Daktari Samia Suluhu Hassan aliyaona Paul Makonda anaweza kuyasimamia, ayasimamie. Na sisi so far so good, tunaona yale aliyoagizwa na Daktari Samia Suluhu Hassan anayafanya vizuri. Kwa hiyo tumefurahi sana, na mimi nataka niwaambie Paul Makonda, tulia hapo hapo, tulia Arusha, ili Arusha endelee kuwa salama.
Kwenye uchaguzi atakuwa na matokeo yoyote chanya kama chama kukiwezesha kufanya vizuri zaidi uwepo wake mkoani?
Chama hakitegemei serikali kuelekea kwenye uchaguzi, chama kinajitegemea. Wao tuliwatuma wafanye kazi, wasimamie miradi ya maji, wasimamie miradi ya barabara, wasimamie elimu bila malipo, wasimamie watoto waingie, ile tulioagiza kwenye ilani yetu wanaisimamia vizuri. Sasa ni muda wetu wa kwenda kuambia wananchi kuhusu mabarabara, kuhusu madawa, kuhusu vituo vya afya, kuhusu hospitali. Tumefanya vizuri na wasimamizi wetu walikuwa vizuri. Kwa hiyo tunaenda kuomba tena nafasi. Na hapa ni zamu yetu, sio zamu ya serikali.
Kuna watu wanamtaja Makonda, hasa wananchi wakiomba agombee ubunge Arusha mjini. Hilo kama chama mmelisikia sikia?
Kutajwa hajawahi kuwa dhambi. Sasa wewe umelisikia, mimi nahitaji kusikia. Wakati ukifika tutawaona. Sisi tuko tayari. Ndio maana nasema filimbi itakapopulizwa, CCM haijawahi kuwa na uhaba wa watu ambao wanaweza wakatoa huduma ya uongozi katika eneo lolote. Kwa hiyo yoyote ajaye, CCM iko imara. Atakaye na aje.
Unawaambiaje wanamtaka Makonda sasa kama mbunge? Unawaambiaje wananchi wanaoanza kumtaja Makonda mapema namna hii? Unawaambiaje hao?
Waendelee kumtaka. Wamtake. Wamtake, na chama kina utaratibu wa kutaka nao. Chama kina vikao. Kwa hiyo chama kupitia vikao huwa kina taratibu ya kuwataka wagombea. Kwa hiyo wananchi wamtake Makonda, na sisi kwenye vikao vyetu na chama hiki hakijawahi kumuonea yoyote, na sisi tutaweka zile categories za yeye nani awe hapa kwa sababu gani. Basi kama chama kitamtaka, basi itakuwa tumeendana na wanaomtaka.